Wisdom number one. Haya, pendisheni hizo makaratasi basi, pendisheni kabisa. Haya, wisdom number one. My fellow man, learn to keep your life private. Narudia tena. My fellow man, learn to keep your life private. Narudia tena. Men, kindly learn. Kama kuna kitu yote ambayo utanisikiza mwaka huu wote wa Chemba, this is a take home as we almost finish up with the year. Kama kuna kitu chochote ambacho utanisikiza, nisikize kwenye hiki tafadhali. For whatever reason, learn to keep your life private. Sijui kama mnanisikia? Wanaume lazima mujue kufunga midomo inapokuja kwa vitu ambavyo vinafanyika katika maisha yako. Some of you, you think you're sharing good news with your friends, yet you're sharing good news with monitoring spirits. Wengine wenyu mnafikiria kwamba habari njema mnapatia marafiki zenyu, kumbe marafiki zenyu wengine wao ni mashetani na ni manyoka. Some of your friends are snakes. Unashangaa umeenda kuambia rafiki zako ati unajua kesho napata promotion. Kesho unasikia huyo mdosi ameenda kampuni nyingine. Kesho unasikia printer ati ink haifanyi. Kesho unasikia kwamba ati ngoja, we are waiting for approval. Lazima wanaume tujue kufunga midomo yako. Kama mke wako avocado yako ako na mimba, kama uliweka mbegu ndani ya avocado yako, funga huo mdomo. At times we go to share good news to people who have never experienced good news themselves. At times we carry blessings to the camps of the witches. Tunabeba baraka zetu tunapeleka katika vikundi vya mashetani, vikundi vya wachawi. Some of you think the people who are against your success in life as a man are far away. They are not. Some of you, the enemies of your success are the ones working with you. Wengine wenyu maadui wa maisha yako ni watu ambao unatembea nao, ni watu ambao unacheka nao, ni watu ambao unakunywa nao, ni watu ambao mnaenda kanisani pamoja, ni watu ambao mnakaa nao kazini, ni watu ambao mnakaa katika vikao vya wanaume pamoja. Some at times your enemy is not far, and I wish men could understand that. At times your enemy is just close.